Kuna mtu anaweza asione umuhimu wa kufanya biashara akajua tu ni kwa sababu ya kupata faida. Unapoamua kufanya biashara, unasaidia huduma kuwafikia watu wengi kwa mara moja. It means kama ni chakula kitawafikia watu, kama ni bidhaa zitawafikia watu. Pili, itasaidia kutoa ajira kwa watu. Yes, mimi kabla sijaanza kupanua biashara yangu, nilivyokuwa nimeajiriwa nilikuwa nafanya kazi ya ofisi. Nilivyoacha nikaja kumtaani, nikaanza kufanya peke yangu, nikaanza kufanya kazi na mtu mmoja, baadaye nikaja kuongeza wa pili, nikaongeza watatu, nikaongeza wanne, nikaongeza watano. Hawa watu wote wanakuwa wako part to my business, wanajifunza ujuzi, wanapata maarifa, wanapata na hela, na wenyewe wanakuwa wabobevu kwenye sekta zao. So kupitia kufanya biashara, mimi nasaidia watu kuanzisha biashara, kuwafundisha namna gani kufanya marketing, vitu gani vinavyohitajika, hatua zote za msingi. Watu wote wanaweza kupata msaada kupitia mimi kwa sababu ya hiki kitu ninachokifanya. Lakini kitu kikubwa zaidi ya hicho ni kwamba vijana wengine wanapata hela kupitia mimi nakofanya. So ili kuweza kufanya kitu kizuri kwenye jamii, hakikisha unafanya biashara. Hii ni kitu ambacho nakuachia nacho. So kama umefika hadi hapa, make sure una subscribe kwenye channel yetu, make sure una like video hii, make sure unawatumia watu wengine ambao unawafahamu na unajua sasa hawa wanaweza kukata tamaa, wanaweza kuvunjika moyo, mtumie video hii.